Hapo twende fulani, mwambia basi ukiniombea mimi nitapona. Bwana asifiwe sana. Sasa kama Mungu amekwisha kutuma hapa, lazima ung'ang'ane ili upate baraka. Baraka ni kwa mtu tu, mpaka wewe mwenyewe ung'ang'ane. Hata unapoona huduma hii mahali imefika, si mchezo. Ukiangalia yule dada ako pale nyuma, kama ukikutana na watu wengine wataanza kukuhesabia nini? Ai, dada tafilisika, maana alikuwa anatokaga bure. Tafilisika dada, uanze kuhesabiwa. Ukienda na kutukutuku ni pesa kadhaa, ukienda na pikipiki pesa kadhaa, ukienda na Probox pesa kadhaa, ukienda na Naikana pesa kadhaa. Ai dada, kwenda na kurudi. Uko mbona kwa watu kama tate haya. Okesa na kuwale luongo. Ah, na mlungu ngine huko. Unanipata? Na ataanza kukuhesabia. Haya, hiyo ni tikiti tumekuhesabia. Haya, kipawa cha mchungaji. Haya, fungu la 10. Haya, michango ya kujenga. Dada. Dada. Tafilisika. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe ukishasikiza mambo ya yule mtu, ile mizimu, maana yake tunapigana na mizimu. Ile mizimu itasimama. Itaanza kukunong'onezea, itakufilisi. Itakufilisi dada. Itakufilisisha. Na mizimu ni hatari. Huwa inaondoa mtu katika madhabahu ya Mungu. Hebu soma katika Ezekieli 2. Kuna wale wenye kuandika ni Ezekieli 2. Madam umepata? Yes. Ezekieli 2, anza hapo tu moja.
Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa hapa ndipo kuna hatari. Kuna watu wanateseka. Jana nilikuwa nazungumza na wandugu wengine, kawaambia kuna watu sasa hivi wanateseka na kitu kinachowatesa, walijua wako na Mungu. Na Biblia hapo inasema, akaniambia mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nao. Haleluya. Sasa hapa Mungu anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba ni wewe mwenyewe utakaposimama kwa miguu ya. Haleluya. Usimame kwa miguu yako utafanikiwa. Usisimame na miguu ya rafiki. Haleluya. Usisimame na nini? Na miguu ya rafiki. Onyesha mama nani, mama Naomi kitabu anakitafuta kinampotea. Umepata? Usisimame na rafiki. Usisimame na mtoto. Usisimame na jirani. Hapa Biblia inasema akaniambia, huyo ni Mungu sasa anazungumza na Ezekieli. Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako. Ezekieli akasikia. Na Biblia inasema kwamba nami nikasema, ukishasimama nami nitasema nawe. Sasa inalingana ulisema na nani. Uliposimama, kama ukasimama katika wokovu, ulisema na nani? Ulisema na rafiki? Ama ulisema na Bwana, twende kanisani? Ama ulisema na bibi, twende kanisani?
Lakini moyo wako haukukubali. Haleluya. Na ndiposa unakuta kama utakubali kusimama kama huyu Ezekieli, hakuna siku utatingishwa. Hata kama kanisa litakuwa na vita, hakuna siku utatingishika. Haleluya. Maana masengenyo gaka gangia ikanse, chuki inaingia hata kanisani. Sekemanya bantu bekia ande nyai kanisa ngomanya bantu bose bekia. Kuna wale wamekuja hawataki uvunje madhabahu. Wekuta kae woru fusiki. Unafikiri ni mchezo? Eh? Kuna wale hawataki uvunje madhabahu. Wanataka ukae vile huko. Wetaka na nini na kiatu ingine ya green ingine ya blue. Ndio waseme yes. Nashikoleka malago getu. Haleluya. Sasa watu walioingia, watu katika foundation zao zilikuwa ni za miungu. Na huyo miungu walikuwa wanaita Mungu. Halo? Sasa wakati Yesu alipokuja na injili ilipokuja kutoka sasa kwa ile vitu, ikawa ni shida. Ikabidi sasa watu waunde jumuiya zao zinazolingana na yale madhabahu. Unaelewa? Na hapo hapo kuna magonjwa, kuna kujinyonga, kuna kujiua, utakuta machizi, utakuta wenda wazimu, utakuta maisha magumu, utakuta hata watu ambao wanafanya kazi hakuna siku wanapata faida. Hello? Hapo hapo kuna madhabahu. Yes. Utakuta wasichana wao wakiolewa wanaendanga wanakufiwa na mabwana. Hizo ndizo madhabahu. Haleluya. Na ukijaribu kugusa katika madhabahu kwamba oh, kuna kitu hapa, watakupeleka mbio. Kwanza watakuzunguka, watakwambia kwamba kwa vanga basai. Na sasa kama hutapata injili kamili na mafundisho kamili jinsi ya kuweza kukaa na hawa watu ama jinsi ya kujidisconnect kutoka kwa hiyo madhabahu zao, utapata shida. Madhabahu ukitaka kuvunja mpaka ufundishwe vizuri kabisa, na tena ukuwe mwanafunzi. Na ukijifanya mjanja, madhabahu utafundishwa fundishwa, useme haya haya ta nashome chuchu mchakidio ncheni na haya basi. Madhabahu natakaga watu wajanja namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Madhabahu huwa inapenda mtu mjanja. Unajifanya unaijua. Na ndiposa siku moja nilikuwa nafundisha hapa nikiwaambia kwamba kuna grade ya madhabahu. Kuna mambo kama pengine watu wamezoea mambo ya majini. Si ndio sana? Unasikia watu wanafukuza majini. Majini haina shida. Hiyo ni kama sisimizi tu. Watu wanaogopaga hata wachawi. Kuna wachawi wa kununua uchawi. Unapata uchawi wa na kuna uchawi ya kufundishwa. Unanielewa sasa? Na kuna uchawi ya kuachiwa, ya kurithi, ya ukoo. Na kuna uchawi ya kuzaliwa. Kama vile mhubiri anazaliwa nabii. Pia huko nako kuna nini? Unanipata sasa? Sasa watu hizo grade zote, tunaona nimekuhesabia hizo grade zote. Sasa kuna hapo top ni madhabahu. Madhabahu ni nini? Ni maagano yaliyofanywa na shetani mwenyewe direct. Unanipata sasa? Kwamba mwezi fulani tutakupatia mtu atajinyonga. Mwezi fulani kama ni mwanamke ako na mimba, Wanapatana, ikifika miezi 5 naona mimba inaanguka. Yale inakuwa ni maagano. Bwana sana. Na sasa kama huwezi kuelewa, hawa watu walipoingia makanisani hawajafundishwa, wakasema kwamba imeisha. Na nielewa. Sasa katika Biblia inasema kwamba kutoka kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne, kama yale madhabahu ya ukoo wenu haijavunjwa, inarudi laana. Laana ya kizazi. Sasa ikirudi laana ya kizazi, kama utaokoka na ukose kuidisconnect, ndio una siku moja nilikuwa nafundisha hapa, unakuta mtu hubiri mzuri kabisa, kona Roho Mtakatifu na mtakatifu vizuri kabisa, yeye hana mambo mengi wala yeye ni Bwana tu, ni Bwana, lakini oka na lufuba. Unanielewa sasa? Na ukifuatia atakueleza kwamba hii haikumshika akiwa mdogo. Haleluya! Ilimshika wakati ameokoka, wakati amejazwa Roho Mtakatifu, wakati ameonyeshwa mambo ya Mungu, wakati yeye ni mtumishi wa Mungu kabisa na kuna mpako kabisa, lakini akiombewa ile kitu inapotea kidogo na inarudi. Kwa sababu gani? Biblia inasema kwamba wameshikwa mateka kihalali. Unanielewa sasa? Mizimu inakuja, itakuja ikuambie umeokoka, he, sawa. Lakini unajua he, babu yako alikuwa na mmanga. Hayo katika jina la Yesu, hiyo nimeokoka kabisa. Kwanza mwingine alienda akaipiga teke katika jina la Yesu, kaitupa kwa choo, wacha imnyoroshe. Unanipata? Sasa ile mizimu si kitu rahisi rahisi hivyo. Kwa mfano katika hiyo ukoo wenu mko watu 800. Na hao hiyo 800 hiyo kitu na kitu cha kijinga tu. Ukiona hiyo kitu ni kitu kidogo. Kakengele katinini tu. Lakini ni moto wa kuotea mbali. Kuna ndugu mmoja hapa alikuwa anakujaga hapa. Mtu ya ukoo wake wakazungumza wakasema, yule jamaa tamo waenda nduko kuvunja madhabahu yenje kisha kalambo kuchivikia chini. Akakiweka kikawekwa njiani na watu wa ukoo wake. Jamaa akapita si mjeuri, Yesu ameokoka. Katika jina la Yesu. Na chuo chao wako nini? Ni mmanga kwa wanu kwa kula sana iseke. Unaenda kupigana na Mungu ya watu ya nini? Huna nguvu ya ile miungu. Bwana sio sana. Kama huna nguvu ya ile miungu, achana na hao watu wa kule vitu zao. Wewe ng'ang'ana ufanye nini? Ujitoe. Ununo kukumsige na chupa na maji. Haleluya. Unajua mizimu ni iko tofauti na majini. Majini kitu rahisi. Majini hata ukifunga siku mbili unaenda unaing'oa. Lakini mizimu hata ufunge mwezi mmoja. Wakati unaenda kununua, tunaenda wapi? Na itakueleza kabisa, ulifunga mwezi mmoja tu uje kutuua, wewe ndio utakufa. Unanielewa? Ile ni miungu ambayo iko na watu wake. Gideon wakati alivunja zile miungu, wale wazee wa ile miungu, sio, unanielewa? Na wale wazee wa ile madhabahu, kuna miungu na madhabahu kama hii sasa. Unapata? Sasa wale wazee wakasema mwenye amevunja hii apigane na madhabahu. Haleluya. Na ndiposa tunapoomba hapa tukivunja madhabahu, tangu wafundishe tu kidogo. Tunapovunja madhabahu, ukivunja madhabahu, ukikanyaga hapa wamzimba ile mizimu itazungumza.
Ndimebele ni kwa kida kifu cha mkamodo. Mimi anda tukikanyaga hapa sana itapiga kelele. Nimesha nyuko josa. Omoni. Watesa kama siku moja tulivuja madhabahu hapa. Mamkwaba ndufika 50. Wawe daika aso fasetini. Bile ndo adambangu. Mwali hapo mwana kama faya kifu. Merenyu mtu amsenyu na malombi. Bela dada ni shida ya kukomboa. Unanipata? Tulikanyaga hapa, huyo mama alikuwa amemeza irizi. Anatapika huko Beruba. Kwa bantu saba na mpango mbele. Kwa watu homa, merenyu mtu amsenyu na malombi. Malombi kada boisa ama kada bwa. Eshika be boisa dada. Kubali irizi jifume. Bana swesa. Wa ukwa dada. Kuma bantu wengi bado uko funya mairizi. Kubali. Hapa Biblia inasema Ezekieli akaambiwa simama na miguu yako. Sasa ni oho kumoni kusimame, na ukishasimama Mungu atazungumza na wewe na atakupatia mwelekeo. Haleluya. Hapa si hakuna cha urafiki hapa. Haleluya. Na ndipo sababu kila siku wanawaeleza mambo ya madhabahu. Mimi nilipojua kwamba kwa ukoo wetu hakukuwa rahisi, nikasimama kibwete, na wakapiga vita na wakafanya vile walifanya, lakini neno la Mungu linanisimamisha kwamba simama na miguu yako. Niliposimama na miguu yangu, ndio Bwana akasema na haleluya. Sasa mpendwa, kubali usimame na miguu yako. Wachana kusimama na miguu ya jirani. Wachana kusimama na miguu ya mtoto. Wachana kusimama na miguu ya Bwana. Wachana kusimama na miguu ya rafiki yako. Simama wewe mwenyewe. Na watu wengi wamepoteza baraka zao kwa kusimama na miguu ya watu wengine. Haleluya. Abraham alipoambiwa atoke, alichelewesha baraka zake, alichelewesha mipango yake, kwa sababu akatoka na mtoto wa ndugu yake. Sasa wakati analalamika, hai, kwa nini Bwana, kwa nini Bwana sunibariki Bwana sijui nini? Mungu anaangalia, umejenga madhabahu ndio, umezungumza na mimi ndio, umefurahi umekutana na Mungu ndio, umefurahi umelalamikia Mungu ndio, lakini yale tuliyopatana sio hiyo. Hujasimama na miguu yako, wewe umesimama na miguu ya jirani. Taban vile tuko tapata nasindelale yenya hata ndipo abantu bose bada ikanise. Sasa hiyo ndio shida. Amua na wewe mwenyewe, amua mambo ya Mungu. Mimi wanaeleza kama utaamua mambo ya Mungu, hakuna siku Mungu atakuaibisha. Haleluya. Ndio kuna mtu ungiudi kukuaibisha. Mungu ni Mungu na hakuna siku Mungu atapungua. Haleluya. Mulungu ndio upungua. Pengine iwe shida hujamuelewa huyo Mungu. Pengine iwe shida hujakubali mafundisho. Maanake hapa Ezekieli anaambiwa wewe ni wewe peke yako. Simama wewe peke yako. Haleluya. Haleluya. Tunaona hao watu wenye kuandika, wacha nitakutupa tu kidogo. Nenda katika watu wenye kuandika kitabu cha Danieli. Danieli 10. Hapa ndio andika. Nataka nisome hapo kidogo tu. Umepata mami? Danieli 10 kuanza hapo 11.